Naam, utakubaliana na mimi kwamba moja kati ya kitu ambacho kinatuumiza content creators wengi ni gharama za bando. Imagine ku upload video yenye GB 1 inabidi wewe umeunga GB 1. Approximately Tanzania GB 1 mtandao ambao unaweza bei zaidi inaweza kaa labda karibia $1, tuseme ni 2000 inaelekea na 300. Tigo nauza 2500 GB 1, kwa hiyo ni $1 na kina kidogo. Airtel ndo kidogo nauza dola tuseme 0.9 kwa sababu ni kama 2100, yani kama 200, 2100. Sasa gharama yote hiyo ya kuupload videos ni gharama ambayo content creator au YouTuber, sio Instagram, inabidi aijue jinsi gani atai incur, jinsi gani atadili nayo. Sasa bahati nzuri au mbaya, sijui tuseme bahati nzuri, yes, bahati nzuri ikaja mtindo au ikaja applications ambazo tuziite kwa Kiswahili labda kwa jina ambalo watu wamelizoea linaitwa VPN. Uzuri ni kwamba kuna VPN ambazo zinatoa bando la bure. Of course inaweza sio MB nyingi, MB 300 kwa siku, lakini kama kila siku umeamua hizo MB zangu 300 nitakuwa naweka video, yaani mimi ikitokea MB 300 video, mimi MB 300 video, unatoboa, kwa sababu mafanikio ya mtandaoni yanataka consistency. Yaani ukianza kuweka video leo usiache, weka video kesho, weka video kesho kutwa. Wewe weka video bwana. Yaani unajisikia kuweka video, weka. Haujisikii, fanya ujisikie uweke. Sawa eh? Kwa hiyo sasa ili uwe na akili zilizotimia, muda ambao bando la bure linafanya kazi, hizi VPN tumia, weka content. Siku zikifungwa basi unasema ah, lakini zimefungwa ila nilizitumia. Sasa kuna wajinga mmoja, bando la bure lipo hao wameenda kudownload, wameenda kuangalia Warumi. Ye, nikisema Warumi najua mnanielewa, wale wakina Bakari Nondo Mwamnyeto. Bando la bure limekuja, baada ya utumie fursa kama hiyo kujifunza vitu vipya ambavyo vinaweza vikusaidia wewe. Unaangalia mpira Simba na Yanga. Ni burudani, sema burudani ndio. Lakini asilimia 90 unatumia kwenye kuburudika. Haya, unatengeneza pesa vipi sasa? Kuna wengine ambao wao wanataka hivi, upost video leo, kesho utengeneze hela. Acha ujinga. Hakuna, we don't have a system that works in nonsense way like that. Never. Lazima upige kazi. Weka video every day. Unajisikia kuposti, posti. Hujisikii kuposti, fanya ujisikie uposti. So, ukitaka kufanikiwa, fuata hizo strategy ambazo nimekupatia. Tumia bando la bure effectively. Mimi natumia inaitwa nini? Hat Tunnel. Natumia tunnel na naweza nika upload video hata GB 2. Kwa sababu gani? Najua siku ikifungwa nitakuwa sina access tena ya kutumia bando la bure. Nitajutia sana kwamba ah, ningetumia ile bando labda ningekuwa niko mbali. Lakini na uhakika kama mambo yatakuwa hivi hivi, siku bando inafungwa tayari nishajishikiza na hela zangu naweza nika afford mambo ya hapa na pale. Wewe endelea kuangalia Warumi kwenye hilo bando la bure, alafu siku utaambia hivi hujafanikiwa kwa kuwa ulilogwa, kama sio umejiroga mwenyewe. Ya bana, kwa hayo kwa leo ni hayo tu.